Halo, habari ya wakati huu? Utakuwa karibu sana na Mungu. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu atakuficha. Hakuna dua utasali isijibiwe. Hakuna mikosi mikosi wala balaa itakukuta. Fanya hii remedy nitakayokufundisha leo. Naitwa Tabibu Lois, karibu katika chaneli yetu pendwa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, na leo nitakufundisha jinsi ya kuwa karibu sana na Mungu. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuja kukushinda kama utafanya hii remedy ambayo nitafundisha hapa leo. Unapoamka alfajiri, muda mzuri kabisa wa kuamka alfajiri ni saa 9, saa 10 mpaka saa 11 hapo. Ingawa pia muda mwingine wa dhahabu kabisa huwa ni saa 6 usiku. Binafsi wanapenda kusali saa 6 kamili usiku. Jikabidhi kwa Mungu. Siku kawaida huwa inaanza saa 6 usiku. Jikabidhi kwa Mungu, mwambie Mungu asante kwa ajili ya ulinzi wako, asante kwa sababu umekuwa ukinilinda siku zote. Mungu ulisema Bwana asipoilinda nyumba, wailindao wakesha bure. Tunalindwa na binadamu na wanyama, lakini pia na malaika. Lakini Mwenyezi Mungu, nakabidhi maisha yangu mikononi mwako, nakabidhi familia yangu mikononi mwako. Tafakari kwa Mungu kama saa nzima. Alfajiri unapoamka tu, kabla hujatoka nje ya chumba chako, kama una nguvu, piga magoti, piga magoti, muombe Mungu. Ukimaliza, hata kama utasali dakika 30, alafu kaa utafakari kwa nusu saa. Au kama utaweza kufanya meditation unaweza ukafanya, lakini meditation inataka at least upumzike hata masaa mawili ili kusudi uweze kupata ndoto na maono. Lakini hapa nazungumzia sali. Utakuwa karibu sana na Mungu. Yaani kabla hujaanza kazi yako yote, kabla hujatoka chumbani alfajiri saa 9, saa 10, saa 11 hapo, muombe Mwenyezi Mungu. Na ndio maana ndugu zetu Waislamu kabla hajafanya chochote saa 11 alfajiri wanaenda msikitini, ama atatandika mkeka wake ule wa swala, atasali, atamwomba Mwenyezi Mungu kwa kumlinda, atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumlinda usiku kucha, lakini pia ataikabidhi siku iliyobaki kwa Mwenyezi Mungu. Kwa wewe kama ni Mkristo, utakapomaliza kusali, penda sana kusoma kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi kimeandikwa na Mfalme Daudi. Kina tafakari kubwa sana, kina mafundisho mazuri sana, kina kila aina ya majibu yako na changamoto zako ulizonazo. Kitabu cha Zaburi kwa nyie wa Kristo. Pendelea sana kusoma kitabu za Zaburi. Kama wewe ni Muislamu, basi ukimaliza kusali, chukua Qurani yako, usijaribu kutoka nje ya nyumba bila kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo, usijaribu kutoka baada ya kusali bila kusoma neno la Mwenyezi Mungu katika Biblia. Kitu kingine ambacho kitakufanya uwe karibu sana na Mungu, jifunze kutoa msaada, hasa msaada wa chakula. Unaweza ukatoa msaada wa chakula, unaweza ukatoa msaada wa nguo, unaweza ukatoa msaada wa kumshauri mtu, lakini msaada namba moja huwa ni msaada wa chakula. Nakumbuka kuna mjomba wangu mmoja, wakati mamangu amefariki, alifariki akatuacha tukiwa wadogo, ilifikia kipindi mpaka tunakosa hela ya chakula, unashindia maembe. Na hakuna mtu hata alikuwa anasema kwamba akupe hata shilingi 500 ya kununua dagaa tu. Nilikuwa nikienda kwa yule mjomba wangu, ananipa chakula ama ananipa hela ya kufanya shopping ya chakula. Yule mjomba wangu nakumbuka nilikuwa ni mdogo, huwa simsahau mpaka kesho. Huwa simsahau mpaka kesho kwa sababu alikuwa akinisaidia chakula. Kwa hiyo unapotoa msaada ya chakula, Mwenyezi Mungu unamweka karibu sana. Unamweka karibu sana Mwenyezi Mungu. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema, niliona, aliandika Mfalme Sulemani, niliona nalikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi kuona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakitangatanga barabarani. Unapofanya matendo ya haki kwa wafanyakazi wako, hata kuwanunulia chakula, hata kuwapa hela ya nauli, hata wakati wa sikukuu kubwa Kumsaidia yeye na familia yake, umeweka hazina kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Hautakuja kupata shida wala mateso wewe wala watoto wako. Nikasema nalikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki akiachwa wala watoto wake wakitangatanga barabarani. Huyu ni Mfalme Sulemani, mtu ambaye alikuwa na hekima kubwa sana katika wafalme wote wa dunia, na mfalme huyu alikuwa ni tajiri sana. Alikiona hiki kitu. Kwa hiyo pendelea sana kutoa msaada wa chakula, namba moja. Chakula, msaada. Kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Reginald Mengi, alikuwa anapenda kutoa msaada wa chakula mara moja kwa mwaka kwa walemavu wote, maskini wote. Ile baba alikuwa anafikiri alikuwa ni tajiri sana hapa Tanzania. Mungu amlaze mahali pema peponi huko aliko. Na mwisho kabisa, jifunze sana kufanya hivyo vitu vitatu. Muombe Mwenyezi Mungu. Soma sana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unapomaliza kusali alfajiri, toa sana msaada kwa chakula kwa wafanyakazi wako, watu ulionao karibu. Pesa, wakati mwingine ukampa pesa mtu akasahau, lakini ukimpa chakula, ukampa nguo, ukampa sehemu ya kuishi, huyu mtu hawezi kusahau maisha yake yote. Na baraka hizo zitakurudia wewe mara saba, wewe na kizazi chako. Na hakuna dhambi kubwa hapa duniani kama kumnyima mtu chakula. Hiyo ni dhambi kubwa sana, haisameheki popote. Hata tu ukimnyima chakula mnyama unayemfuga, tayari umejiletea matatizo. Umejiletea matatizo katika ulimwengu, katika universe. Kwa leo niishie hapa. Naitwa Tabibu Lois. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Kama unajijua na ugonjwa sugu mbalimbali, nitakutibu na utapona kabisa. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa swali lolote tafadhali, watu wa TikTok namba yangu iko hapo kwenye profile, kwenye bio. Watu wa YouTube huwa ninaandika video yangu mwisho, kwenye kichwa cha habari pale huwa naandika namba ya simu. Usahau kulike, kushare na kusubscribe na kushare katika magrupu mbalimbali. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Bye.